Jamani, mengi tumezungumza, lakini mzigo wetu huu hapa bwana.
So dakta, umefika
Lakini ujumbe tuliokuja nao kutoka kwa kijana wetu, anaomba mtampa jibu kwa wakati, basi anaomba hii ndoa ifanyike kwa haraka sana.
sasa. Inawezekanaje?
Moja, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezungumza, ikitokea jambo kama hili la ibada ya ndoa, basi tusilicheleweshe, ikiwezekana tulifanya haraka sana.
Mimi ninachoweza kusema tu ni kwamba sisi tumelipokea hili. Dada zangu, dada, tayari tumeshapokea barua ya mashavu.
Wanapiga vigeregere bure hao. Na hapa siku tu mimi Aisha Msumi sijui kama atakaa kwa bwana huyo. Hakai.
Akikaje?
Hakuna mkaaji. Na sijamuona mkaaji Mwamini.
Usikadirie.
Kwa hiyo unafurahia Mwamini. Wewe roho haikuumi. Kibonge mzito kakwapua bwana wa Kiarabu. Wewe uko hapa hapo unafubaza uzuri wako kweli Mwamini?
Hujataka kumkubali anayetaka kuhifadhi uzuri huu.
Unataka kuongea ujinga wako Mwamini?
Siruhusiwi au? Au natakiwa niombe ndio nifanye? Eh?
Thubutu. Nitakutisha kofi la shingo mimi ufile mbali mpuzi wewe. Na wewe nini? Mwehu nini wewe?
Chiku, leteni basi hiyo riziki, hiyo sadaka iliyoandaliwa kwa ajili ya wageni hawa, ili japo watabaruku kidogo.
Kumbe kuna jambo liliandaliwa hapa. Mimi tulikuwa tunataka tuage tena.
Sasa unaondokaje wakati jambo halijaisha hili? Eti amani.
Ili jambo liweze kumalizika lazima mpate swadaka kidogo, kwa sababu hichi ambacho kimefanyika hapa tayari sisi tumeshakuwa familia.
Sawa sawa.
Sasa ukae. Mimi inabidi ukanichukulie kikombe kule, unimiminie kwenye ile kombe langu kubwa. Sawa? Utamwambia wifi yako kule akupe.